Sasa ukiitazama kikosi cha Mashujaa, wachezaji ambao wamekosekana katika michezo mitatu minne, wengine ambao wanaingia wanatoka wote wako fiti.
Kimekamilika.
Na nimeona wanafanya mazoezi kwa nguvu wote, akina Stambuli wapo, wakina Gamal pia wapo kwenye maeneo ya pembeni, pia Ibrahim yule beki ambaye kwa Tanzania Prison yuko fiti. Kwa hiyo unaiona sasa Mashujaa imetimia katika vile vitu ambavyo kiufundi mtu mwingine alikuwa havionagi katika michezo mitatu. Kwa nini mechi hizi hapati mabao na nini? Wachezaji wengi wa Jeremia Mgunda yuko fiti. Kwa hiyo unaiona timu yao iko 100%. Yaani hizi mechi kadhaa ambazo wanakosa chances za kufunga mabao kutokana na partnership ya Jeremia Mgunda na Ngushi wanakosekana kwenye mchezo huu, anapatikana huku, inarejea katika kikosi. Kwa hiyo unaiona ile nguvu ya Mashujaa sasa ambayo walikuwa nao nyuma mpaka akakaa katika nafasi 10 za juu inaweza ikarejea katika mchezo huu. Sasa yanakuja matatizo ya Yanga binafsi dhidi ya kikosi ambacho kina mwalimu mzoefu, alafu pia kutokea kule Kigoma ni timu ambayo inapata support kubwa kutokea kwa mkuu wa mkoa, inapata support kubwa kutoka JWTZ, ndio inakuja kucheza na Young Africans.
Sawa sawa.
So ukitazama hivyo, kurejea matatizo machache ya Young Africans ambayo wako nayo, pressure ambayo wako nayo, confidence ya Mashujaa, uwezo wa wachezaji jinsi ulivyo, approach za mwalimu mwenye uzoefu kama Baresa ambaye alikuwa Tanzania Prison akisumbua na Mlandege akatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup, leo unaiona kwenye pitch. Unaona ni kitu ambacho Yanga anakutana na chuma kizito katika mchezo huu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini pia ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwatambulisha wachezaji wengine ambao watu hawafahamu. Hawa wakina Stambuli, wakina Dunia leo wanaenda kuonekana kwa sababu wanaenda kuleta competition dhidi ya Pacome Zouzoua, dhidi ya Khalid Aucho.
Khalid Aucho, Mudathir haya.
Umeona hicho ni kitu ambacho profile zake zinaenda kuwa bora kutokana na timu ambayo anacheza nayo.
Kabisa kabisa.
TV3. TV3. Game on.